Moja kati ya habari ambazo zimeshtua na kusikitisha wengi katika mkoa wa Kilimanjaro katika taifa hili la Tanzania ni kuhusiana na bibi ambaye amejikuta akisababisha vifo vya wajukuu wake wanne pale alipojaribu kuua kunguni kwa kutumia petroli. Imeelezwa kwamba watoto hao wamepoteza maisha mara baada ya kuungua vibaya katika nyumba ambayo walikuwa wakiishi. Tukio limetokea katika kijiji cha Ngage katika wilaya ya Simanjiro. Akizungumza na waandishi wa habari tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2022, diwani wa kata ya Loibosroit Siria Kiduya amesema katika tukio hilo watoto watatu walifariki papo hapo, huku mmoja akifariki mara baada ya kupelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Akinukuliwa amesema kwamba watoto watatu walifariki dunia papo hapo na bibi akajeruhiwa vibaya na moto aliokuwa ameuwasha kwa lengo la kuua kunguni, huku mtoto mwingine aliyekuwa amepelekwa hospitali ya KCMC huko Moshi Kilimanjaro akiwa naye pia amefariki dunia. Amesema chanzo cha ajali hiyo ya moto ni bibi wa wajukuu hao aitwaye Ana Kipututu kutumia petroli kwa ajili ya kuua kunguni ambao walikuwa wakiwasumbua wajukuu zake katika kitanda ambacho walikuwa wanakitumia. Amesema baada ya bibi wa watoto hao kumwaga petroli katika kitanda ambacho waliwasha moto ili kuwaua kunguni hao, moto ulizuka ghafla na kisha kuunguza nyumba na kila kitu ambacho kilikuwa ndani. Mkuu wa wilaya ya Simanjiro Dr. Suleiman Serera amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kutoa pole kwa wananchi wa kijiji hicho. Sasa hapo unaweza kuwaza tu, bibi kachoshwa na kunguni, anahurumia wajukuu zake, akaona bwana, hapa kunguni lazima niwatie adabu. Maskini ya Mungu hakujua, kachukua petroli kawasha, kumbe kuwasha akaweka hatarini maisha ya wajukuu zake. Da, kazi kweli kweli. Mimi ni Harith Jaha.